Oh, hali gani mpendwa msikilizaji? Tangu jana simanzi na huzuni imetanda duniani kote na haswa nchini Uingereza na nchi jirani. Na hii simanzi imeletwa kutokana na taifa la Uingereza kupoteza kiongozi wao mkubwa sana katika utawala wao wa kifalme. Na kiongozi huyo si mwingine bali ni Malkia Elizabeth wa pili, aliyekuwa malkia wa taifa hilo kwa muda mrefu sana na ndiye aliyevunja rekodi ya kuongoza taifa hilo kwa muda mrefu zaidi. Malkia huyu mwaka 1999 alimpoteza mke wa mtoto wake Charles aliyefahamika kama Princess Diana kutokana na ajali ya gari aliyoipata kutokana na gari yake kufuatiliwa na mapaparazi, ndipo ikapelekea apate ajali iliyomuondoa duniani princess huyu. Baba wa malkia huyu alikuwa anaitwa Mfalme George wa sita na mama yake aliitwa Elizabeth Bowes Lyon. Katika miaka ya uongozi wake wa miaka 70 na siku kadhaa, amefanya mambo mengi nchini Uingereza na nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na nchi zinazounda Umoja wa Madola. Kutokana na ukuu na ukubwa wa malkia huyu, mashirikisho mbalimbali ikiwemo shirikisho la mpira wa miguu nchini Uingereza wamegairisha mechi kadhaa za mpira wa miguu ambayo ilitakiwa ipigwe mwishoni mwa juma hili kupitisha mazishi ya kiongozi huyu, ambapo kusimama kwa michezo hiyo ya ligi kuu ya Uingereza imeungwa mkono pia na ligi kuu za Scotland pamoja na ligi ya wanawake nchini Scotland. Ni heshima ya kipekee sana anayopewa kiongozi huyu ambaye amevunja rekodi ya kuwa kiongozi mwanamke aliyekaa madarakani kwa muda mrefu kwa upande wa wanawake. Baada ya kifo cha malkia huyu, kwa sasa taifa la Uingereza litakuwa chini ya mtoto wa malkia huyu anayefahamika kama Mfalme Charles wa tatu ambaye alizaliwa mwaka 1948. Mnamo mwaka 1952, Malkia Elizabeth alichukua uongozi kwa kuongoza Uingereza. Hii ni baada ya baba yake kufariki mwaka huo. Baada ya kuwa kama malkia, aliweza kutembelea nchi mbalimbali ambazo wafalme wengi waliopita kabla yake hawakuweza kuzitembelea. Kati ya nchi ambazo amewahi kutembelea na kuwa na mkutano nazo ni zile ambazo watu wengi hawakutegemea. Moja ya nchi hiyo ni nchi ya China mnamo mwaka 1986 na Russia mwaka 1994. Licha ya kukosolewa mara kadhaa kutoka katika vyombo vya habari sehemu mbalimbali, lakini malkia huyu hakutetereka na aliweza kuruhusu maisha yao ya kifalme yarushwe moja kwa moja kupitia runinga na wananchi washuhudie kwa namna gani maisha. Malkia Elizabeth walizaliwa wawili pekee katika familia yao, yeye pamoja na nduguye anayefahamika kama Princess Margaret. Hawa wote walipata elimu yao kipekee sana, kwani walikuwa wanafundishwa nyumbani kwao chini ya uangalizi wa mama yao pamoja mwangalizi wao aliyeitwa Marion Crawford. Hawakuweza kuchangamana na wengine mpaka pale kampuni maalumu iliyoanzishwa katika ufalme huo kwa lengo tu la kuwaleta wasichana waliochaguliwa ili wachangamane na wale watoto wawili, yaani Malkia Elizabeth pamoja na ndugu yake Margaret. Uongozi wa malkia huyu licha ya kukubaliwa sehemu mbalimbali, lakini ya kukosa changamoto kadhaa ikiwemo kukoswa kuuawa mara kadhaa. Mfano, mwaka 1981 palikuwepo na sherehe iliyomhusisha malkia huyu. Alikoswa kupigwa risasi na mtoto wa miaka 17 aliyefahamika kama Marcus Sargent, ambapo mtoto huyu alishambulia gari ya malkia kwa kupiga risasi 6 ambazo baada ya uchunguzi polisi iligundua risasi ile haikuwa na kitu, lakini mtoto yule alipewa adhabu atumikie miaka 5, lakini alitolewa miaka 3 baadaye. Baada ya tukio hilo, ndani ya mwezi huo huo Malkia Elizabeth alipata tena kushambuliwa na mtoto mwingine wa miaka 17 aliyefahamika kama Christopher John Lewis ambaye alimlenga malkia huyu akiwa juu ya ghorofa 5, lakini alimkosa malkia na kukamatwa baada ya tukio hilo na kukutwa na bunduki iliyotumika kushambulia. Naye alipatikana na hatia ya kumiliki silaha kinyume cha sheria, kusiokwa jela bila kupatikana na kesi ya jaribio la kuua. Lakini miaka miwili baadaye alipatikana akiwa anataka kutoroka katika hospitali ya gereza kwa lengo la kwenda kumuua mtoto wa kwanza wa Malkia Elizabeth aliyejulikana kwa jina la Charles akiwa anatembea na mke wake Diana huko nchini New Zealand. Mnamo mwaka 1992 mwezi wa 4, Malkia Elizabeth alitupiwa mayai na waandamanaji waliopinga uongozi wake unaoendeshwa kwa namna tofauti. Malkia Elizabeth katika maisha yake aliweza kuvunjika sehemu ya mkono wa kushoto baada ya farasi wake aliyepanda Miguu yake kunasa kwa upande wa mbele na malkia aliweza kuanguka chini vibaya kisha akavunja mkono. Hiyo ndio story fupi sana inayogusa maisha ya malkia huyu Elizabeth wa pili wa Uingereza, kiongozi ambaye amepata jina kubwa sana si ndani tu ya Ulaya bali pia nchi mbalimbali za Afrika, kwani alikuwa mlezi wa nchi mbalimbali hapa barani Afrika. Dunia itashuhudia mazishi ya malkia huyu siku ya Jumamosi. Nikutakie siku njema, lakini usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili uweze kupata simulizi na makala mbalimbali. Asante, naitwa Simon Rwambo.